Moja kati ya kitu ambacho huwezi ukakizuia ni mapenzi ya muziki, na muziki mzuri siku zote waga unapenya. Unaweza ukaenda sehemu yoyote, unaweza uka Afrika, ukaenda Amerika, ukaenda sehemu yoyote. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma ya Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim ambayo inafahamika kama Serious Love imeweza kufanya maajabu makubwa na kuweza kumfikia msanii mkubwa kutokea nchini Marekani, simu game mtu mzima Justin Bieber. Nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na kumbuka kwamba chisha na sisi na zile infotainment zote kala ambazo tunafanya pote, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuza access. Asa ngoma ya Harmonize As I Told You Before ambayo inafahamika kama Serious Love mpaka this time around inapatikana kwenye album ya High School ambayo ilitoka siku ya tarehe 5 Novemba mwaka 2021, lakini mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya 656,000 pia wameweza kuitazama ngoma hii katika mtandao wa YouTube. Imemaliza siku 5 katika mtandao huu ikiwa imepata likes zaidi ya 30, lakini pia imekaa namba 8 trending kwenye trending tab ya ngoma zote hapa nchini Tanzania, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 2,900,000, lakini comments zaidi ya 30,000, I mean comments zaidi ya 3,400 zimeweza kuidondokea ngoma hii. As I told you before kwamba ngoma kama ni ngoma kali imeweza kutengenezwa kwa melody kali, lakini midundo mikali na production imekaa mkao wa kula, lazima ngoma itatembea na itaweza kupenya, na tumewahi kuona maajabu ya ngoma kadhaa ambazo zimeweza kuwa global hit na kuweza kufikia pande tofauti tofauti za dunia. Ukizungumzia ngoma kama Despacito ni moja kati ya mkito ambao uliweza kutamba dunia nzima, lakini ukiongelea ngoma kama The One, ukiongelea kama ngoma kama See You Again ya mtu mzima Wiz Khalifa pamoja na Charlie Puth, ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kutrend karibia dunia nzima. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kama Serious Love ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kufanya maajabu mpaka kumfikia mtu mzima Justin Bieber. Nataka nikusogeze na story hii, lakini mwishoni mwa video hii, as I told you before, naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa umefanya ule unyama wa kutosha. Sasa kikubwa ambacho kabla tujaweza kwenda mbali, inabidi ufahamu kabisa kwamba mwimbaji huyu kutokea Canada ambaye anafahamika kama Justin Bieber, kwa majina ambayo alibatizwa na wazazi wake anafahamika kama Justin Drew Bieber. Alizaliwa tarehe 1 na ile ilikuwa ni Machi mwaka 1994, eneo ambalo ni linapatikana nchini Canada, linafahamika kama London, Ontario, linapatikana huko Canada. Na kikubwa ambacho inabidi nikusanue nacho ni kwamba eneo ambalo amezaliwa mtu mzima Justin Bieber lina takriban ukubwa wa kilomita za mraba 420.7, huku sensa ya mwaka 2016 inaonyesha kwamba jiji ambalo amezaliwa mtu mzima Justin Drew Bieber lina takriban wakazi 383,822. Unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya wasanii ambao amezaliwa katika maeneo ambayo yamechangamka. Lakini pia kikubwa ni kwamba Justin Bieber ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mahusiano, I mean wana mafanikio makubwa kwenye muziki, huku akiwa amewahi kufanya kazi na record label nyingi ikiwemo record label ya Island, lakini chini ya Island pia RBMG amewahi kufanya nayo kazi, lakini record label ya Schoolboy na record label ya Def Jam ambayo ilianzishwa chini ya Universal Music, na in case you don't know, Def Jam ilianzishwa mwaka 1984 huku mpaka this time around ina takriban miaka 38 toka ianzishwe. Ilianzishwa na mtu ambaye anafahamika kama Rick Rubin ambaye alizaliwa Machi 10 mwaka 1963. Hizo ndizo record label ambazo amewahi kufanya kazi nazo mtu mzima Justin Drew Bieber, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanazo tuzo nyingi kabatini kwake, huku akiwa na tuzo nyingi ambazo baadaye hivi nitaweza nikusogeze nazo. Inabidi ufahamu kwamba kunayo video ambayo inatembea ikimuonesha mtu mzima Justin Drew Bieber akiwa anaimba wimbo wa Serious Love. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwapendeza watu wengi, na watu wanakwenda kusema kwenda kufika mbali na kusema kwamba huenda Harmonize huu ni mwaka wake wa kuweza kutoboa na kuifanya album ya High School huenda ikaanza kufikia kwenye zile album za Billboard 100 na nyingine na kuweza kushika chati kutokana na ngoma hii ya Serious Love kuweza kumfikia msanii huyo mkubwa. As I told you kwamba kama kweli Justin Bieber atakuwa anaimba hii ngoma ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi, Hii itakuwa ni nafasi kubwa kwa wasanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuweza kutoboa, kutokana kwamba Justin Bieber anazo tuzo nyingi kabatini kwake, ni mmoja kati ya watu ambao wana exposure kubwa kimuziki na amekuwa akifanya tour kubwa kimuziki. Kabla hajaweza kwenda mbali, nataka nikusogeze pia na listi kidogo ambayo inaonyesha tuzo ambazo amewahi kuzipata mwanamuziki Justin Bieber. Anazo takriban tuzo 322 kabatini kwake na huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 359. Justin Bieber amewahi kushinda tuzo ya American Music Award, amewahi kushinda tuzo 18 huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 24, lakini amewahi kuwa kushinda tuzo ya Aaliyah Music Award ambapo alishinda mara 2 huku akiwa amekuwa nominated mara 5. Amewahi kushinda tuzo za ASCAP Awards ambazo ameshinda mara 11 na amewahi kuwa nominated mara 11. Lakini tuzo za Bamba Award amewahi kushinda tuzo moja huku akiwa amewahi kushikishwa mara moja. Lakini tuzo za Billboard Latin Music Award amewahi kushinda tuzo 7 huku akiwa amekuwa nominated mara 8. Lakini pia tuzo za Billboard Music Award amewahi kushinda mara 21 huku akiwa amekuwa nominated mara 60. Tuzo za Bravo Hot amewahi kuwa nominated mara 8 huku akiwa ameshinda tuzo hizo mara 8. Tuzo za Brit Award amewahi kushinda tuzo 2 na amewahi kuwa nominated mara 4. Lakini tuzo za Grammy Award amewahi kushinda tuzo mara 2 huku akiwa nominated mara 22. Lakini tuzo za Guinness World Records amewahi kushinda tuzo 32 na amewahi kuwa nominated mara 32. Tuzo za iHeart Radio Much Music Award Video Award amewahi kushinda tuzo 12 na amewahi kuwa nominated mara 21. Lakini tuzo za iHeart Radio Music Award amewahi kushinda tuzo 6 huku akiwa nominated mara 28. Tuzo za Judo Award amewahi kushinda tuzo 8 na amewahi kuwa nominated mara 26. Lakini tuzo za Latin Grammy Award amewahi kushinda tuzo 1 na amewahi kuwa nominated mara 1. Tuzo za MTV Europe Music Award amewahi kushinda tuzo 21 huku akiwa amekuwa nominated mara 50. Lakini tuzo za MTV Italian Music Award amewahi kushinda tuzo mara 9 huku akiwa nominated mara 17. Lakini tuzo za MTV Movie and TV Award amewahi kuwa nominated mara 1 na ameshinda tuzo mara 1. Tuzo za MTV Video Music Award amewahi kushinda mara 6 na amekuwa nominated mara 30. Tuzo za Nickelodeon Kids Choice amewahi kushinda mara 7 huku akiwa anazo tuzo 10 na amewahi kuwa nominated mara 17 na anazo tuzo 7. Tuzo za NRJ Music Award amewahi kushinda tuzo 6 na amewahi kuwa nominated mara 13. Lakini tuzo za People Choice Award amewahi kushinda tuzo 3 na amekuwa nominated mara 27. Tuzo za Teen Choice Award amewahi kushinda tuzo 23 na amekuwa nominated mara 56, na hiyo ndio inayoleteleza Justin Bieber kuweza kufikisha tuzo 322 kabatini mwake na akiwa amewahi kushirikishwa mara 359, kitu ambacho si kidogo kabisa. Kwa hiyo huu ni wakati mzuri wa kuweza kumpongeza msanii Harmonize kwa kuona ngoma yake ambayo inafahamika kama Serious Love inaweza kushika chart, na si tu kushika chart, imekaa namba 9 trending tab kwenye ngoma za YouTube hapa nchini Tanzania, lakini pia imeweza kuimbwa na msanii mkubwa kutokea nchini Marekani. Hiki ni kitu ambacho kinaweza kuwa inspire wasanii wengi kuendelea kuwafanya waendelee kujifeel more energetic, kuweza kutengeneza ngoma kali ambazo kesho na kesho kutwa zitaweza kufika pande tofauti tofauti za dunia kuweza kuirudisha heshima ya Bongo Flava hapa nyumbani. Na kikubwa napenda kutoa shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, amekuwa mkishow love, wanetu kutokea Uganda 256 pia amekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love la kutosha. Agana no more Barwara can say na sign out. Boom shakalaka.